Hivyo. Wachi.
Kaniache hiyo vipi? Mwenzangu siachi, na siku nikiacha jua nimefukiwa.
Ndio. Mpaka ndoa zinyoroke.
Yaani siku nikiacha jua nimefanya nini?
Umefikiwa.
Nimefukiwa.
Na bado tuna wewe sana.
Naomba nianze kwa kunukuu.
Twende kazi.
Hii leo nitanukuu kutoka kwenye Biblia. Wameandika pale kwenye kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 25.
Yeah. Ndio.
Akasema hivi, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake.
Ndio.
Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Sijui unanielewa vizuri.
Mhm.
Watu watajiuliza, somo kulikoni leo tupeleka Sunday school?
Ndio.
Hapana.
Mm.
Jamani, hakuna mahusiano yaliyojengwa kwa uongo.
Mm.
Na ukiona kuko na uongo, kama bado hamjafunga ndoa, kimbia mbio. Toka mita baruti, kimbia miguu mpaka ifike kwenye usogo, yani usigeuke nyuma.
Ndio. Mm.
Maana mwanzo wa kugeuka nyuma ni mwanzo wa kukitafuta kile ambacho unakitaka kutoka kwa huyo mtu, kiumbe kizito kama hicho ambaye ni muongo.
Mm.
Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ambaye anakudanganya mahali alipo, aisee, muogope pia.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa nini akudanganye? Alo, uko wapi? Niko Mbezi huko kwa mamkubwa, yani nakwambia ni mamkubwa anaumwa yani. Ngoja hebu nitakupigia baadaye, maana hapa ngoja kwanza amesema anataka nimpe bakuli la supu. Kwa nini unamdanganya mwenzio?
Mm.
Unampenda kweli, kwa nini unamdanganya?
Una mambo yako wewe.
Ukiona kabisa kwamba yani mtu ameanza kukuongopea, anakudanganya danganya, aisee, achana, vunja kabisa mahusiano, achana nayo kabisa.
Mm.
Na kama ni kwenye ndoa, wanandoa mnadanganyana, mume unamdanganya mke, mke unamdanganya mume, aisee, hiyo ndoa yenu ipo chumba cha mahututi.
Mm.
Suna
Tunahesabu dakika tu. Mm.
tutalia msiba.
Ndio.
Achana na mtu ambaye anakudanganya pia hata kuhusu kipato chake. Kwa sababu si mmeamua mje kuwa mwili mmoja.
Mm.
Kwa nini unamdanganya mwenzako kuhusiana na kipato chako? Mwambie ukweli. Mtu anakudanganya kuhusiana na mafanikio yako na anahusiana na wewe. Sasa ni wakazi gani?
Mm.
Anakwambia, bwana unajua mimi ni kuna kiwanja tu yani, lakini kiwanja chenyewe ni siku ya mita 400. Kumbe mama ana viwanja siku ya mita 1235.43.
Asante.
Sio, unanielewa vizuri?
Mm.
Amejenga nyumba 7. Mama huko akaunti yuko ana bilioni 24.7779.
Mm.
Sio, unanielewa vizuri?
Kwanza anakupenda kweli anayekudanganya?
Lakini huyu mtu anakuongopea yani. Sasa ni wakazi gani? Mtu anakudanganya kuhusiana na mambo yake yaliyopita. Pengine kumbe alijaliwa kuwa na mtoto, alijaliwa kuwa na watoto. Anakuambia hapana, kama unavyoniona binti mbichi, sina hata mtoto.
Mm.
Shoga kumbe ni used hapa mama watoto wawili. Si unanielewa vizuri?
Kwanza kwa nini udanganye? Ni swali mimi najiuliza.
Kwa hiyo jamani, unapoamua kuingia kwenye mahusiano, mwanamume, mwanamke, achana na uongo, kwa sababu uaminifu ni nguzo, iwe mahusiano ya kawaida ama iwe ni ndoa.
Kwanza kwa nini udanganye? Unakudanganya anakupenda kweli?
Hakupendi, hakupendi, ndio maana kudanganya.
Mm. Good.
Sio, unanielewa vizuri? Kuna siku Rita, unakumbuka tulikuwa mahali, mume wangu akanipigia simu akaniuliza uko wapi?
Mm.
Unaikumbuka ile siku?
Ndio. Ndio.
Nikamwambia niko sehemu fulani, na kumbe alikuwa ameniona shoga yangu.
Tulikuwa Kariakoo.
Haya, niambie shoga yangu, ningedanganya shoga yangu?
Tulikuwa Kariakoo shoga yangu.
Niambie shoga yangu, ningedanganya?
Shoga ungeaibika.
Alafu bwana shemeji kaniona mume wangu kule.
Angejua lazima ulienda kwa bwana.
Sio, unanielewa uzuri?
Yaani mimi nakwambia.
Haya, na siku zile tena tukakutana naye pale sokoni shoga yangu, na muda mchache toka kunifanya nini?
Apita kupigia simu. Afu Hamadi.
Nikamwambia tukakutana naye njiani. Haya shoga, ningemdanganya?
Afu unakumbuka swali nilikuuliza hapa, ungedanganya shoga?
Asante. Kwa hiyo jamani, unapokuwa mkweli kwenye mahusiano, hiyo ni mbolea tosha, hata kama we ni lofa.
Mm. Ai.
Pengine anaweza akakupenda. Kwa hiyo kuwa mkweli tu. Sio, unanielewa vizuri?
Ah, acheka mimi hata kama ni
Hata kama ni lofa, kuwa mkweli. Huo ukweli wako unaweza ukawa ni pesa kwa yule mwanamke kama Rita, akajikuta anakupenda.
ui. Mm. Ndio, kulikuwa unadanganya sana mimi.
Hata shoga yangu kwa mfano kama yule lile tapeli jambazi, lile nililofa.
Mimi. Ah, kwamba mimi namiliki shoga.
Angalia ngoja, lile nililofa. Alafu niliongo.
Yaani ni muongo wa, yani muongo.
Angekuwa mkweli, si venye mngekaa mngepanga namna gani venye maisha ya kwende.
Yesu, Yesu. Ya tena ule uongo wake anakuua kabisa. Yaani anakuchinja kwa sababu mtu anadanganya kwamba mimi namiliki kiwanda sijui cha mafuta ya alizeti. Mtu akwambia namiliki na mabasi yanayoenda mkoani.
Mabasi na mabasi 24.
Au mtu muongo.
Unajua basi moja ni milioni 300.
Hili weje?
Ana mabasi. Kwa hiyo unaona kwamba bilionea.
Anaambia, hey, boyfriend wangu kumbe una mabasi. Twende tukatangaze mimi kwenye kampuni nipate na kamisheni. Sasa kama una matangazo hataki kuleta.
Shoga yangu. Ayaji.
Twende tukatangaze basi East Africa TV tukutangazie baby.
Ngoja, anasema I'm sort out.
Aleti. Tuje tangaze basi tu sponsor sie Mama Mia.
I'm sort out.
Shoga akikuta nani mtu kajenga kefu yake Pale kwa jina lake anapiga picha na miliki na kefu hii hapa.
Hii hapa yangu.
Kumbe muongo. Wewe jamani nyie. Ah, kwa kweli no.
Mtapoteza wanawake wa maana kama Rita hapo kwa uongo wenu.
Na ndo kishapoteza hivyo.
Rita wife material.
We sema kweli.
Sio wanachelewa wapi?
Nashanga.
Wife material, mpambanaji, benki huko kumenona. Sasa ukiwa mkweli, si pesa mnakula wote.
Imagine, kuwa mkweli, tupange maisha pamoja, nijue mwenzangu wewe una. Sasa unanidanganya unavyo, kumbe una. Yaani ukweli kweli ulofa kweli kweli.
Aba ndio hiyo.
Yaani lofa tena lodi lofa.
Asante. Jamani, kwa leo tunaishia hapo. Mimi naitwa Yusta Msowoya, ile super presenter, somo mwenye mwili wake jitu la miraba miwili, kimo cha Anshim Thabiti. Unanipata pale Instagram Yusta Msowoya ile super presenter, Facebook follow page yangu Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake. Najitikisa tu kaka.
Unamuona sasa hivi huko juu.
Namuona.
Mimi naitwa Rita Chualo, niko pale Instagram MC Rita underscore Chualo, TikTok kwa jina hilo hilo MC Rita underscore Chualo, kadhalika niko pale Facebook MC Rita Chualo, mwendo wa kutafuta pesa tu hapa. Habari ndio.